Tunaanza na taarifa ambapo chama cha muungano wa NASA kilizindua manifesto yake katika uwanja wa Ngong Racecourse jijini Nairobi kwa kutangaza kuwa endapo watachukua uongozi wataangazia usawa wa jamii na ajira, kuwekeza zaidi katika ugatuzi pamoja na kuimarisha huduma za afya. Pia iliahidi kufanyia baadhi ya sehemu za katiba mageuzi.
Hello. Thank you Wakenya, hamjambo. Leo ni leo. And I'm here as an ordinary Kenyan.
Kiongozi wa NASA Raila Odinga alitaja manifesto hiyo kuwa muungano wa katiba, kwani wataangazia kuleta maendeleo ya ukuaji wa demokrasia pamoja na usimamizi bora wa kiuchumi. Viongozi hawa wa upinzani waliahidi kupeleka nchi hii kwenye ufanisi mkubwa wa maendeleo kijamii pamoja na kupigana na ufisadi na kuzindua mipango ya kuhakikisha kuna usalama wa chakula.
Our priority is to rediscover productivity. We must go back to the farmer, the one we just saw in Kisii. We can produce food in our farms. And we can only do that if we eliminate the myriads of middlemen in between marketing and production. And even in the delivery of services that support productivity at the farm level.
Kwenye manifesto hiyo, NASA ilisema serikali yao itaangazia usimamizi bora wa rasilimali na kuheshimu sheria.
We want to be very clear that we can save the resources if we seal the loopholes of misappropriation and wastage, and we have costed that to carry through this challenge up to the Form 4 level can cost this country between 60 and 70 billion Kenya shillings additional to what the education budget is today.
Pia waliahidi kukuza uhuru wa wanahabari na uhuru wa wananchi kushiriki katika masuala mbalimbali ya taifa, huku wakikabiliana na madeni mengi yanayokumba taifa.
We would like to unite the people of this country, to create one nation, one people, to give equal opportunity to everybody who is born in our country. We want to reconcile our country. We formed a commission that was called Truth, Justice and Reconciliation Commission. Unfortunately, that report has not been implemented. We will establish a commission that will deal with historical injustices.
Kuzinduliwa kwa manifesto hii kuna kipa chama hichi fursa nzuri ya kuanza rasmi kampeni zake za uchaguzi wa Agosti 8 mwaka huu.
Today, we have a situation where those who are in government are themselves businessmen. And this itself is self-generating corruption.
MBCI Habari, mimi ni Paul.